Naam, karibu tena. Serikali kwa usaidizi na shirika la ufadhili wa uhifadhi wa wanyamapori ulimwenguni WWF wamezindua maabara ya kisasa yatakayosaidia pakubwa katika kupunguza uhalifu katika sekta ya uhifadhi wa wanyamapori humu nchini. Kulingana na waziri wa mazingira na maliasili Profesa Judi Wakhungu, kwa muda mrefu uhalifu dhidi ya wanyamapori umeimarishwa kupitia zana za kisasa, huku wawindaji haramu wakibuni mbinu za hali ya juu, ndiposa basi kukawa na uhitaji wa maabara na teknolojia ya kileo. Alimanzu anaarifu kwa kina kuhusiana na maabara hiyo.
Ni maabara ya aina yake kuzinduliwa nchini yatakayorahisisha kesi za wawindaji haramu watakaopatikana na hatia kuhusika na visa vya uwindaji haramu. Hii ni kutokana na kuwa wengi wao huachiliwa kutokana na ushahidi hafifu.
Extracted in order to know whether I have DNA.
Ni maabara iliyo na vifaa vya kisasa vilivyofadhiliwa na shirika la WWF, serikali za Marekani, Ujerumani na Canada. Maabara haya yana uwezo wa uchunguzi wa asili nasaba ya wanyama, yani DNA, uchunguzi wa afya zao na hata uimarishaji wa tafiti mbalimbali za wanyama na kutoa ushahidi wa kihakika.
The application of wildlife DNA forensic analysis shall enable wildlife law enforcers in KWS and elsewhere to link beyond any reasonable doubt a wildlife crime offender to a particular offense.
There have been challenges in terms of the evidence presented, which oftentimes may not be able to sustain a case, but the facility that has been launched today will go a long way in enabling us to add value in terms of scene of crime management, investigation, and eventual prosecution of wildlife-related crimes.
Kituo hiki kimezinduliwa wakati ambapo kuna ongezeko la visa vya uwindaji haramu nchini, hali inayoikosesha Kenya fahari ya kuwa na aina fulani ya wanyamapori wa humu nchini.
The loss of those species has been a tragedy. It's been terrible over the past few years, and without immediate strong action to stop the poaching, stop the trafficking, and stop the demand, there are going to be no more elephants in the wild in our lifetimes.
Kulingana na KWS, maabara haya yatabadili namna wanavyofanya uchunguzi wao, tofauti na hapo awali ambapo lazimika kutuma sampuli zao nchini Afrika Kusini kwa uchunguzi wa ziada.
This facility shall revolutionize and radically change the manner in which investigations involving wildlife crime shall be handled forthwith. Proper application of wildlife DNA forensic analysis shall provide crucial evidence that will link with certainly a wildlife crime offender to the particular offense.
Kenya imekuwa ikipoteza mabilioni ya fedha kutokana na uwindaji haramu, huku pembe za ndovu na zile za kifaru zikipata soko kubwa katika bara Asia na kupoteza fahari ya nchi kwa kushuka kwa idadi ya watalii wanaozuru nchi hii. Kuzinduliwa kwa maabara haya ya aina yake kanda hii ya Afrika Mashariki pamoja na ya Kati kutasaidia pakubwa kusuluhisha lile tatizo la uhalifu kwa wanyamapori, ambapo baadhi ya watu ambao walikuwa wakihusika walikuwa wakiachiliwa bila kuhukumiwa vifungo vyovyote kutokamana na ushahidi ambao hauna nguvu zozote. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.